Habari gani wanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo mazito haya.
Hatari sana. Mambo ni hatari, mambo ni moto.
Wewe MUNALOVE kumbe tena naumwa.
Mimi issue nilianza kuisikia zamani kwamba kavimba tumbo. Tetesi mimi ambayo nilisoma taarifa, japokuwa sina wa 100% ila nilisoma sehemu
Unadokezea yani.
ikasemekana MUNALOVE ile surgery alofanya imeenda vibaya. Alipona by the way, alitoka kule, alitoka Russia akaja Bongo akasherehekea siku yake ya kumbukumbu kuzaliwa, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza, yani siku ya mwaka mpya.
Alikuwa Russia.
Alitoka Takia akaenda Russia, amekaa kule Russia, baadaye akarudi Bongo.
Sawa.
Amekuja Bongo amekaa nini akasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa nini tukawa vile mambo yalikuwa ni poa kabisa, kwa ameshapona. Nadhani kuna video ambazo za kupost kwenye page yake ya Instagram, yuko poa, japokuwa alikuwa hajapona 100%.
100% ya.
Lakini alikuwa at least unamuona anatembea, anafanya mpaka anafanya party ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo unasemekana surgery ikaanza, akaanza kushangaa, mambo yanabadilika. Kuna sehemu alikuwa ameandika hiyo taarifa, tumbo lilikuwa linajaa. Umeona sasa, unajua mpaka na tumbo sikanyonya mafuta nini sijui kapiga kachinja na tumbo likakaa poa. Sasa akajikuta tumbo linaanza kuongezeka. Niliona hiyo taarifa, sikuona kama ni rasmi, nikabidi nipige chini, sikutaka hata kuendelea kuifuatilia.
Sawa.
Lakini sasa hivi taarifa ndio inaanza kusambaa zaidi. Na hizi hawa waliotafuta ni kwa sababu hizi taarifa ambazo zinaendelea kwa chini kwamba anaumwa, yuko vibaya, amelazwa, vitu kama vile. Kwa kabidi wamtafute kutaka uhakika kwa kweli unaumwa, na unajua zile anaumwa kalazwa, surgery imeenda vibaya, vitu kama vile. So unajua mambo ya surgery, unafanya surgery. Kafanya surgery nyingi sana, siku 11, siku 13. Unahisi vyote inaweza kwa wakati mmoja. Unajua mimi naamini wale wanao hata wanafanya surgery nyingi, unakuta anafanya leo anafanya hiki afu anatulia kwa muda. Sasa yule alizipiga zote kwa wakati, madimpozi, tumbo, maoo, manini. Kwa hiyo unajikuta sometimes kuna sehemu tumeweza kaenda visiende sawa. Lakini hizo ni taarifa japokuwa tuna uhakika kwa 100% kwamba ni yuko hivyo.
Sasa bwana, kuna rafiki wake hapa wa karibu ameweza kuthibitisha kwamba bwana anaumwa.
Sawa?
Hizo taarifa ndo hatuna uhakika nazo za tumbo. Lakini hizi ni za kuugua kwamba yupo na anaumwa vibaya ni kutoka kwa rafiki yake Emmanuel Mbasha.
Za kuugua. Sawa? Sawa?
Ameweza kutafutwa na amefanyiwa mahojiano na amekiri hilo kwamba bwana ni kweli MUNALOVE anaumwa. Sasa tumsikilize hapa Emmanuel Mbasha akifunguka.
Majuzi niliongea naye kwenye WhatsApp video tena kidogo tu kama sekunde 3 akawa amekata, lakini anaumwa, anaumwa sana. Tumuombee kwa Mungu ili apone, Mungu amponye, na ikimpendeza Mungu apate watoto wengine wawili, mmoja, watatu, kwa kuwa MUNALOVE ni mtu ambaye anapenda sana watoto.
Hatari sana. Kwa hiyo anaumwa, tumuombee. Ndio maana sasa hivi hata ukipita kwenye page yake ya Instagram, mara mwisho kuposti, ana siku nyingi sana hajaposti. Na hajaposti. Alafu sasa inabidi angetafuta taratibu akaenda kule alikotoka kule, au yuko vibaya sana. Kwa sababu kule unajua ambao wamekuwa wamekutengeneza hivyo, atakuwa yuko hapa Bongo yani.
Kwa manake atakuwa amelazwa Mbongo.
Sababu taarifa zinasemekana yuko Bongo hapa hapa. Kwa hiyo inabidi aende.
Na manake sasa waumwa labda tutashindwa kujua
Kwamba system ipoje, imekakaje, hata kama atakuwa na connection na madokta wale ambao wamefanyia surgery. Kwa connect lazima ufanye hivyo, lazima ufanye hivyo.
ile wao wanaongea na hawa.
Hata Dimples anasema kwamba alipokuwa anaenda kafanyia surgery yake kule Ujerumani, lakini walikuwa akienda huku lazima kidogo apate utaratibu kutoka madaktari wale ambao, yani madaktari huko ambao labda anaenda kucheck kuangaliwa, lazima wawasiliane kwanza na kule, afu ndo wanapewa baadhi ya maelekezo vitu kama vile hivi na hivi na hivi fresh, wanamwambia okay, hivi na hivi tumeambiwa hivi na hivi, tuangalie hiki na hiki fresh. Kwa na yeye labda kama atabidi wa connect madaktari wa huku au anaongea nao bana hivi, kama hii imeshindikana angalia hiki na hiki na hiki na hiki. Hivyo yani, sio wataalamu ni wale wale tu, sema tu ni ujuzi kidogo wanatofautiana. Umeona? Lakini mambo ni hatari sana.
Hapo mwanangu, hapo unacheza na pesa. Neti daktari nyumbani, daktari
Ya pesa hapo. Kawaida ndugu yangu.
teke. Vipi huko kuna mteja wako hapa vipi?
Daktari ambaye amekutibu kwa mfano maradhi makubwa kama yale, anakuwa kama vile rafiki yako, kama ndugu, mwokozi wa maisha yako kwanza. Halafu naye pia madaktari wanakuwa proud sana kumtibu mtu ambaye alikuwa na tatizo kubwa sana, halafu akapona, anakuwa anajisikia kitu fulani hivi kwamba yani ilikuwa uhai wa mtu fulani. Kwa hiyo anakuwa yupo karibu mgonjwa wake, anakuwa anakuangalia vipi unaendeleaje, si vipi, fanya hiki, kwa sababu yeye ndo mtaala, yani yeye ndo anayekujua wewe tatizo linalokusumbua, anataka ufanye hiki na hiki. Kwa hiyo ushauri mara kwa mara inabidi uendelee, mna keep in touch hivyo yani. Kwa hiyo dada, Mungu amsaidie bana aweze kupona. Kama alivyosema Emmanuel Bash.
Manake kwa nini wasiache haya majitu?
Urembo ndugu yangu.
Kwa sababu ukiangalia kuna videos nyingi sana, kuna story nyingi sana, ukiingia hata Google ukitafuta watu ambao washapata madhara kwa sababu ya surgery ni wengi sana. Mtu anavimba mauo, anapasuka, si kama ni tumbo anafanya nini.
Yanapasukaga?
Yeah.
Oh.
Linaweza linakuwa linazidi kuwa kubwa zaidi, alafu mwisho wa siku unapata unaweza kupasuka, inakuwa kama vidonda yani.
Alipasuki bwana. Kupasuka manake kama mpulizio.
Yani inakuwa kama kidonda hivi, yani kama umevimba kitu fulani kama jipu hivi. Kwa hiyo linazidi kukua, afu mwisho wa siku unapata madhara makubwa, makansa, manini. Kwa hiyo ni urembo wanaopenda sana, lakini sasa mwisho wa siku una madhara makubwa sana. Unapenda mimi niwe hivi, niwe na tumbo flat, niwe na shape la hivi, lakini madhara yake ni makubwa sana. Outcome yake ndo kama hizo. Lakini tunamwombea Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia. Kwa sababu tetesi za kuonekana mara akazidiwa, kalazwa huko vibaya, sio mara ya kwanza.
Toka Takei.
Bado ukiwa Takei akaja sema kwamba kuna vitu kama mnazusha habari za uongo, mimi ni mzima, lakini nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nimeenda kurekebisha si nini baadhi ya vitu vingine. Akasema sasa jamani, yote haya nini? Alafu watu wamwambia sasa vitu surgery 11 si kwa wakati mmoja. Zote za nini? Kwa nini usingefanya moja moja? Kwamba si nataka nifanye hiki, ni unatulia tena. Baada ya miezi sasa hata mwaka mmoja nikafanya hiki hivi na hivi.
Hivyo unaweza ukafanya surgery na ukakosa kitu ambacho ulikuwa unakilenga after surgery.
Yeah, kabisa. Sasa naweza kusumbua na maradhi, wewe mtu wa kitandani, ile furaha yako, kwa sababu lengo lake labda nilikuwa nataka nikishafanya surgery watanikoma mambo ya picha nilikuwa na posti, watakuwa nanisifia vitu vidogo vidogo tu yani. Sawa, unaishi maisha ambayo unayotaka, lakini sasa baadaye sasa kwa mfano hapo ndio imekutoa kichwa kitu, unakuwa mtu wa kitandani, mtu utoke tena upige picha, unaanza tena paka kujutia, sema zamani nilikuwa mzima kabisa, nilikuwa mzima afya, ila hii tatizo ninalofanya ndio imesababisha niwe hivi. Inakuwa sio shikaji. Kwa sometimes
Maana inakuwa ni kitu cha kujitafutia.
yeah, inabidi ufanye maamuzi ambayo ni sahihi katika maisha yako. Angalia kitu ambacho unaona kama hiki hapa ni sahihi hivi na hivi na fresh, fanya. Bora hata mtu anayepunguza unene, yani mafuta yamezidi mwilini anapunguza, maisha nene. Lakini badilisha, nyonya utumbo, badilisha, weka matiti hivi ya katikati, kaa ya nyoke. Dada anajiachia sana. Ni zaidi ya, yani zaidi ya risk hiyo katika maisha. Ila ndio hivyo, kama katika maisha usiogope ku take risk kwa kitu ambacho nakitaka. Kama so, yani, si ndio hivyo, kwa kitu ambacho nakitaka, yani wewe unataka hivi, unaambiwa tutabidi tukukate utumbo kwanza, afu asema ndio kateni.
Sio kama hizo sasa.
Kwa maana yake ni usiogope, yani mimi nataka niwe hivi. Kwa hiyo anaamua ku take risk kwenye maisha yake, kwamba atakavyokuwa na liwalo na liwe, maana zile surgery ni kubwa kubwa sana. Matiti sijui kufanya nini, tumbo kubwa sana zile. Lakini ndio hivyo, Mungu amsaidie bana, uweze kukaa sawa. Kwa Mungu hakuna kisichoshindikana. Kila kitu kinawezekana, ukapona ukawa fresh kabisa. Tunaamini hivyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupita nazo daily. Ciao.